Miongoni mwa sababu ambayo iliweza kumfanya Fabrice Ngoma akaweza kusajili kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kushiriki michuano ya Super League, na of course Super League itaanza kuchezwa kuanzia mwezi Oktoba. Kuna taarifa ambayo imetoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF linahusiana na Simba Sports Club. Vipi, imekuwaje? Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi hivi sasa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe hapa. Klabu ya Simba Sports Club haitacheza mchezo wowote wa ligi kuu au kombe la shirikisho kuanzia Oktoba 20 hadi Novemba 11 mwaka 2023 kwa maelekezo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kipindi hiki kinachomwezesha kucheza ligi ya soka ya Afrika almaarufu Super League kutoka Tanzania. Nafahamu ni timu pekee ambayo imeshiriki ama inakwenda kushiriki michuano hii ni wekundu wa Msimbazi Simba pekee ambao wameweza kupata hii nafasi. Mambo yako hivyo. Hii ni kutokana na ukubwa ambao Simba Sports Club imefanya, lakini mambo makubwa ambayo imefanya kwenye soka la Afrika. Yeah, bana, kwenye miaka minne karibia hivi wameshiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wameweza kufanya vizuri, timu pekee kutoka Tanzania ambayo imechaguliwa kwenye michuano hii. Of course, mbeleni pengine Young Africans, Azam nao wakuungana na wekundu wa Msimbazi Simba, chochote kinaweza kutokea. Tuambie kile ambacho unakifikiria kutokana na taarifa hii na zingine pia, andika maoni yako.